Mukoko Tonombe atua, lakini pia ameufungukia usajili uliofanywa na Yanga, ambapo kiungo wa zamani wa Yanga aliyetimkia TP Englebert Mazembe ya DR Congo Mukoko Tonombe yupo jijini Dar es Salaam na jana amevunja ukimya kwa kuelezea usajili uliofanywa na Yanga msimu huu utawabeba sana kwenye michuano ya kimataifa. Mukoko alisema mastaa watano wa kigeni walioongezewa kikosini hapo ni majembe ya maana, akiwatolea mfano Bernard Morrison na Stephane Aziz Ki na Joyce Lomalisa Mutambala, aliodai wakiungana na nyota wengine waliosalia kikosini hapo watawasumbua sana wapinzani kuliko msimu uliomalizika hivi karibuni. Yanga imesajili nyota watano tu na wote ni raia wa kigeni ambao mbali na Aziz Ki, Lomalisa na Bernard Morrison, wengine ni Lazarus Kambole kutoka Zambia na Mrundi aliyekuwa akikipiga Ulaya Gael Bigirimana. Sasa Mukoko Tonombe alizungumza kuwa uwezo wa mastaa hao kwa jinsi ulivyowafuatilia kwa ukaribu na uzoefu wao wa kimataifa ni moja ya chachu ya mafanikio kwa Yanga ambayo haina cha kupoteza kwenye ligi ya ndani. Namnukuu Mukoko Tonombe, Lomalisa ni beki mzuri, anajua nini anatakiwa kukifanya. Nimewahi kucheza naye huko DR Congo na mfahamu vizuri kwamba ni beki wa maana kweli kweli, mzuri kwenye kupandisha mashambulizi, lakini mzuri kwenye kupiga krosi, lakini mzuri kwenye kufunga na kwenye kukaba pia. Sitaki kumuelezea sana kwa sababu tayari amefanya makubwa mengi na naamini atafanya kazi nzuri. Aziz Ki, Bigirimana, Morrison na Kambole pia watakuwa na mchango mkubwa zaidi kutokana na uzoefu wao, alisema Mukoko, na kuongeza Yanga bali na ujio wa masta hao ilikuwa tayari imekamilisha na imekamilika na imeonyesha hilo kwenye mataji mawili makubwa ya ndani iliyotoa bila kupoteza mchezo hata mmoja. Hivyo ongezeko la mastaa hao ni chachu ya ushindani wa namba kulingana na ubora wa mtu na mtu. Mukoko alisema Yanga haijasajili mastaa wengi kwani tayari ya kikosi ambacho kimeweza kukaa pamoja msimu mmoja na kupata mafanikio makubwa, hivyo anatarajia kuona walioingia katika dirisha hili la usajili wakiongeza nguvu na kuingia sambamba kikosini kutokana na uzoefu wa ligi ya Afrika, huku akimtaja Morrison kuwa hakuna anachotakiwa kufundishwa. Misimu minne mfululizo walikuwa na utaratibu wa kuvunja timu na kuanza upya, kitu ambacho kiliwanyima mataji, lakini msimu ulioisha walijipanga na kufanya vitu vizuri kilichozaa matunda, alisema Mukoko Tonombe.